Na Rais Donald Trump wa Marekani ametishia nchi za Amerika ya Kati kwa mara nyingine kwamba atasitisha msaada wa Hondurus, Guatemala na Mexico kama hawatazuia karibu wahamiaji 4,000 wanaotembea kwa miguu kuelekea mpaka wa Marekani. Akizungumza kwenye kampeni ya uchaguzi wa katikati ya muhula huko Montana, aligusia kwamba huenda hii ni kampeni ya kisiasa. Wahamiaji hao waliwasili Guatemala siku ya Jumatano na wanapumzika kuwasubiri wenzao ili watumie mbinu waliotumia kwenye mpaka wa Hondurus kuingia Guatemala. Mexico imepeleka maafisa wake wa usalama kwenye mpaka wake na Guatemala hiyo jana baada ya Rais Trump kutoa tishio la kutaka kukata msaada na hata kusitisha mkataba mpya wa NAFTA na Mexico. Katika mkutano wa Montana, kiongozi huyo wa Marekani alitishia pia kwamba atapeleka wanajeshi wa Marekani kwenye mpaka na Mexico kuzuia wahamiaji hao wanaotarajiwa kuwasili siku hiyo. Marekani imetangaza kuchukuliwa hatua juu ya kundi la uhalifu la Mexico linalojulikana kama CJNG. Na kundi hilo limejihusisha na uhalifu wa aina mbalimbali ikiwemo madawa ya kulevya, kuteka na mauaji. Tatizo la madawa ya kulevya limekuwa kubwa sana katika nchi ya Mexico. Hadija Riami hapa anasoma ripoti ya mwandishi wa Amerika Zlatica Hoke.
Kundi hilo lenye makao yake katika jimbo la magharibi la Jalisco huko Mexico lina mtandao wafanya magendo ya madawa kote nchini humo, Marekani, Ulaya, Australia na Asia.
We consider this cartel, New Jalisco.
Tunaliona kundi hili la New Jalisco kuwa moja ya makundi matano hatari sana ya taasisi za kihalifu za kimataifa hapa duniani. Linafanya uharibifu usioelezeka kwa watu wa taifa hili.
CJNG inaongozwa na Nemesio Oseguera Cervantes ambaye pia anajulikana kama El Mencho. Marekani inatoa tuzo ya dola milioni 10 kwa habari ambazo zitapelekea kukamatwa kwake.
We've indicted the father and son who
Tumewashtaki baba na mtoto wake wa kiume ambao wanaongoza CJNG. Baba anajulikana katika dunia ya wafanyabiashara ya madawa kama El Mencho, ambaye ametajwa na Wizara ya Fedha kuwa ni kinara.
Sessions amesema Wizara ya Sheria imeteua vikosi vitano kulenga taasisi za kimataifa za uhalifu ambazo ni hatari sana kwa Wamarekani.
MS-13, the Sinaloa cartel.
Mitandao ya Sinaloa, Clan del Golfo, Hezbollah na taasisi ya kihalifu ya Cartel de Jalisco na Nueva de Generacion, ambao pia hutajwa kama CJNG, ni kati ya mitandao yenye nguvu na mikubwa kote huko Mexico.
Wizara ya Sheria inafanya kazi kwa kushirikiana na wizara nyingine na idara za polisi hapa Marekani pamoja na serikali za mataifa mengine.
Around the world, the State Department builds international cooperation.
Kote duniani, Wizara ya Mambo ya Nje inajenga ushirikiano wa kimataifa na kuzisaidia nchi kama Mexico kuimarisha taasisi zake ili kupambana vyema na usafirishaji haramu wa madawa.
Maafisa wa Mexico wamesema ushirikiano na serikali ya Mexico ni muhimu sana katika kupambana na uhalifu wa madawa katika nchi zote. Khadija Riami, VOA, Washington.